Mheshimiwa, tunaendelea. Wizara ya Nishati na Madini, Mheshimiwa Mpakate.
Ni swali namba 393. Wilaya Tunduru ni mmojawapo ya wilaya zenye utajiri wa madini na vitu vya thamani na leseni za kununulia madini zipatazo 21 zimetolewa na serikali kwa ajili ya kununua madini hayo. Je, ni kwa nini serikali haioni haja ya kuweka ofisi ya TMAA katika maeneo hayo?
Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli wilaya ya Tunduru imebarikiwa kuwa na madini ya vitu aina mbalimbali kama vile sapphire, alexandrite, spinel pamoja na emerald. Mheshimiwa Mwenyekiti, wachimbaji wadogo huuza madini yao kwa wafanyabiashara wadogo, yani brokers, lakini pia kwa wafanyabiashara wakubwa wanaoitwa dealers. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sasa kuna wafanyabiashara wadogo wapatao 15 na wakubwa 22, lakini kutokana na uzalishaji kupungua, maduka matano ya wafanyabiashara wakubwa yamefungwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, uthamini wa madini ya vitu hufanywa kupitia kitengo cha uthamini wa madini ya almasi na vitu, yani TANSOT. TMA ni wakala wa ukaguzi wa madini na wana majukumu ya kufanya ukaguzi, uzalishaji wa mazingira pamoja na utoaji wa takwimu za uzalisha madini. Ofisi ya TMA zipo katika kanda zote ikiwemo Songea inayosimamia ofisi ya madini ya Tunduru. Mheshimiwa Mwenyekiti, jukumu la TMA ni kuhakikisha kwamba mapato ya stahiki ya serikali yatokanayo na madini yanapatikana hapa nchini.
Mheshimiwa Mpakate.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa majibu mazuri ya naibu waziri. Kwa kuwa halmashauri ya wilaya ya Tunduru haijawahi kupata service levy ya kutoka kwenye makampuni haya aliyoyataja, kwa maana ya dealers na brokers ya mauzo yao ya madini ambayo wanayatoa kutoka Tunduru. Je, ni lini TANSOT na TMAA watapeleka taarifa za manunuzi na usafirishaji wa madini kutoka Tunduru kwa halmashauri ya wilaya ya Tunduru ili iweze kupata service levy? Jambo la pili, swali la pili, kwa kuwa halmashauri ya wilaya ya Tunduru ina leseni takribani 800 za wachimbaji wadogo wa kopa katika kijiji cha Mbesa, je, serikali ina mpango gani wa kuwasaidia au wachimbaji wadogo waliopo pale Mbesa ili waweze kufanya kazi zao vizuri?
Mheshimiwa Waziri, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Mpakate, mbunge wa Tunduru Kusini kama ifuatavyo. Kwanza Mheshimiwa Mwenyekiti, nimpongeze sana Mheshimiwa Mpakate. Tunakupongeza kwa sababu katika juhudi zako na wabunge wengine wa Songea pamoja na wabunge wanaotoka kwenye maeneo ya madini mmehangaika sana kushughulikia madai na maslahi ya wachimbaji wadogo. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kushukurani na kumpongeza, niseme tu kwamba tangu mwezi uliopita wachimbaji wote wa madini sasa wametakiwa kuwasilisha taarifa zao kupitia ofisi zetu za kanda. Kwa kuanzia mwezi uliopita ofisi za kanda pamoja na za mikoa zinawasilisha sasa taarifa za uzalishaji wa madini katika maeneo yao kwenye halmashauri. Na nitoe rai sasa kila mkurugenzi kuhakikisha kwamba anadai ile service levy ya 0.3% ya kila mchimbaji wa madini kokote anakochimba. Hii ni kwa wachimbaji wakubwa pamoja na wadogo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nawashukuru sana wabunge kwa hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusiana na madini ya shaba, kwanza nikupongeze Mheshimiwa Mpakate, lakini sio leseni 800. Leseni tulizotoa Tunduru pamoja na Songea ni 1620. Kwa hiyo ni nyingi sana. Lakini niseme ni hatua gani serikali inachukua? Cha kwanza, inatoa elimu kwa ajili ya kuwasaidia wachimbaji wadogo kupata mikopo. Lakini cha pili, tunawafundisha wachimbaji ili waweze kuwa na uchimbaji salama unaozingatia pia utunzaji wa mazingira. Na la tatu, tunawapa ruzuku. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Mpakate, nitoe nafasi hii, wachimbaji wako sasa wanaweza kuja kwenye ofisi zetu ili waendelee kupata misaada zaidi.
Mheshimiwa, tumetumia dakika 10 ya kuchangia bajeti na muda wetu umeshapita, na kama mnavyofahamu maswali ni saa moja tu. Tangazo.
Na basi mtazamaji wa Bunge TV, hadi nukta hiyo hatuna la ziada hapa studio. Kama ambavyo mweza kufuatilia kipindi cha maswali na majibu, hoja mbalimbali zikiibuliwa na wabunge kutoka katika maeneo yao na kupatiwa majibu kutoka wizara husika.
Mimi ni Mbozi Katala, nilikuwa nashirikiana kwa karibu na Eshe Muhidini. Eshe Muhidini, tunahitimisha maswali na majibu.
Kipindi cha maswali na majibu ndio hivyo kimefikia tamati. Kinachoendelea hivi sasa ni matangazo mbalimbali, lakini baada ya matangazo basi tunatarajia kwamba kuna hati ambazo zitawasilishwa, muswada wa sheria ya serikali, muswada wa sheria ya fedha ya mwaka 2017, the Finance Bill of 2017 utasomwa kwa mara ya kwanza. Alafu baada ya hapo ni lile azimio la bunge, azimio la kumpongeza.